Karibu sana katika uchambuzi wa katiba ya Umoja wa Mataifa, United Nations Charter. Leo tupo katika article namba 11. Article namba 11 kipengele cha kwanza kinasema ni kwamba Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ni kwamba linatakiwa lizingatie kanuni ya kwanza ya kuwepo na ushirikiano, na pia ushirikiano huo uwepo katika masuala ya kuhakikisha amani ya kimataifa na usalama wa kimataifa unakuwepo. Pia la pili ni kwamba mambo ambayo yanatakiwa yawepo katika hiyo kushirikiana katika masuala ya kuzuia amani ya kimataifa pamoja na usalama ni kuhusisha kanuni ya ile upunguzaji wa uzalishaji wa vifaa vya kivita pamoja na silaha za kivita, na pia kufata kanuni za utengenezaji wa silaha za kivita ama za kijeshi pia na vifaa vyake. Lakini pia wanatakiwa wapendekeze kwa kuzingatia kanuni hiyo na wanachama wake au pia kuweza kupitia Security Council, Baraza la Usalama, au wote wanaweza kufanya mapendekezo haya pamoja na kufanya kazi hizo. Pia kipengele cha pili ni kwamba Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa linaweza kujadili jambo lolote ambalo linashirikiana na ama linahusika katika swala zima la uzuiaji wa amani ya kimataifa pamoja na usalama ambalo litaletwa kabla kwa mwanachama yoyote wa Umoja wa Mataifa na taifa lolote, au litaletwa na Security Council, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, au na nchi yoyote ambayo ni memba wa Umoja wa Mataifa kutokana na ibara namba 35 ambayo tutaiona huko kipengele cha pili. Isipokuwa tu kutokana na hilo basi article namba 12 pia tutakuwa tunaizingatia, lakini nadhani article namba 12 tumeweza kujionea nini inayosema huko nyuma utarifaa. Pia wanaweza kuweka mapendekezo kutokana na jambo hilo kwa kupitia nchi ama nchi mbalimbali kwa kuzingatia au kwa kupitia Baraza la Usalama la Umoja Mataifa au zote Security Council pamoja na General Assembly. Katika hivyo jambo lolote ambalo litachukuliwa linatakiwa lichukuliwe hatua ni muhimu sana, lazima lipelekwe katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa au na General Assembly au kabla au baada ya majadiliano, kwamba kukiwa na jambo la kutaka kuzuia usalama wa kimataifa basi lipelekwe katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ama kabla au baada ya majadiliano, kwamba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ndio lina jukumu kubwa katika hali ya kuzuia amani ya kimataifa. Na cha tatu ni kwamba General Assembly wanaweza kuita hali ama kuweka hali ya umakini kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutokana na hali yoyote ambayo itapelekea uvunjifu wa amani wa kimataifa na usalama, kwamba Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa basi linaweza likatoa taarifa ya machafuko ama linaweza kupeleka taarifa kuhusiana na swala zima la amani ya kimataifa pamoja na ulinzi. Namba 4 pia inasema ni kwamba madaraka ya General Assembly ni kwamba imetengenezwa katika article ya 4 ni kwamba haitokuwa na kikomo manake kutokana na article namba 10. Kwa hiyo hayo nadhani tumeweza kufahamu kuhusiana na kazi kubwa ambayo inafanywa na General Assembly. Tuendelee katika article namba 12 katika video ijayo. Usisahau kusubscribe channel yetu, kushare pamoja na kulike. Asante.